Sioni kama yana tija yoyote ile kwangu hata kidogo. Ili mradi nimejua, tena sio kujua kwa kubahatisha. Kama mwezi unapata watu 200 wanakuja kukuomba, Msigwa tusaidie tuondokane na kadhia hii, alafu kwa mwezi mmoja wanachelewa watu watatu kwenye watu 130, watu 125. Hao ni katika mkoa mmoja, sijachukua ile takwimu ya mikoa mingine. Maana yake kwenye hilo tulipofika panatosha. Hakuna kitu kibaya jamani kama kuomba au kutegemea. Ninaye mimi wa kumuomba ambaye kila ninapopata nafasi namuomba, na ndio amenifikisha hapa. Ninayemuomba ni yule alioniumba. Lakini wengine tunazungumza namna gani, tunashauriana na kitu. Nakumbuka kwenye tafiti zangu watu watatu, lakini kila ninapokwenda nafsi yangu inanirudisha, ni bora nichelewe kufika, lakini nifike nikiwa salama bila kuwa na kushikwa mkono na mtu. Kwa hiyo kuna baadhi tulizungumza, lakini sikufuatilia kwa sababu itikadi yangu na imani yangu ilikuwa ni kuendelea kuamini kuwa jawabu la kufikia ninapopataka linatoka kwa yule alioniumba. Ndio atanipa maarifa na atanikinga na kunifikisha pale ninapopataka. Unapozungumza HIV huzungumzi kitu kidogo, unazungumza kitu kikubwa sana. Watu wamewekeza na nchi za Afrika zimeathirika kwa kiwango kikubwa, na wana maelekezo maalum katika nchi za Afrika, wana misaada maalum katika nchi za Afrika. Wako radhi wakushambulie wewe ili waendelee kuwa marafiki wazuri na huyo mtu wao. Mimi niliwahi kuitwa sehemu fulani, si ningepataja jina, mtu mmoja akaniambia, TR Msigwa, unajua tunalaumiwa kwa nini hatukushughulikii. Ninaotaka kushughulikiwa ni mtu ambaye anawasaidia raia wenzake kuwaondoa kwenye matatizo. Karanga ndugu yangu, isikia na kula mwenzako. Mimi naletewa picha tofauti tofauti, aisee, inasikitisha sana. Nakutana na watu, inasikitisha sana. Kafikia sehemu anayempa dawa anashindwa kumsaidia na hajui cha kufanya, na mgonjwa yuko katika hatua mbaya, anakimbilia sehemu yenye matumaini ni kwa TR Msigwa, na anaondokana na changamoto na maisha yake yanaendelea. Kwa hiyo ukijiona hujapata mtihani huo, muombe Mungu sana usipate mtihani huo. Ni mtihani mgumu sana, ni mtihani mgumu sana, na watu wengi wanaopitia katika mtihani wanapita katika mazingira magumu sana. Lakini mbaya zaidi, bado kuna watu wanajiona wao ni watakatifu, wenzao si watakatifu, na wanawalaumu na wanawanyanyapaa na wanafanya mambo ya ajabu. Mimi nakukaa na watu nahadisiwa mengi sana, naona mengi sana. Kwa hiyo ni vizuri ujumbe wangu kwa baadhi ya watu, tusijioni tuko salama. Tukifanya hivyo tunakosea.